Leo hii hapa ambako unaniona tunafanya kipindi cha Hatua Zangu ni mojawapo ya ofisi ambayo pia mbali na wanasheria ameamua kujiingiza katika masuala mazima ya production. Miaka ya mbele nikuta baadaye kuna Everlasting TV, msiweze kushtuka zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kufahamu safari yake nzima, alipoanzia, ilikuwaje, changamoto. Sasa hivi itakuwa mahanjumati ambao unatengenezewa nyumbani itakuwa sio polepole.
Sasa shekhe, unajua Uislamu haubatishi bwana. Mathna thalatha alba. Sasa mimi na watatu ya akhi. Kwa nikifika huko napikiwa vizuri, nikifika huko napikiwa vizuri. Sasa unasubiri nini shekhe?
Ndugu yangu mimi na wewe ushemeji umekufa.
Hawezi kufa. Hawezi kufa. Vya kale, visima vya kale vifukiwi ya akhi.
Haya bwana mtazamaji, tunakwenda kuzitazama sasa A to Z vile ambavyo mkurugenzi huyu mimi namfahamu sana, lakini wewe utamfahamu kupitia kile ambacho tunazungumza naye. Sasa hizi tunamfahamu mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation Hamis Masudi. Hamis Masudi ni nani?
Ukisema Khamis Masudi au Dr. Khamis Masudi ni mtu kama alivyokuwa watu wengine au ni binadamu kama alivyokuwa binadamu wengine ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amekamilisha uumbaji kupitia kwa wazazi wetu, yani baba na mama. Kwa hiyo mimi ni mtu kama nilivyokuwa watu wengine, kwamba naishi katika maisha ambayo kama wanavyoishi viumbe wengine kulingana na neema na kudra ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kaka.
Sawa sawa. Safari ya Hamis Masudi kwenda kwenye kujikita zaidi kwenye sheria ilianzia wapi?
Safari imeanza mbali kidogo. Unajua kwanza kabisa hii safari zimeanza skule. Unajua baada ya kuzaliwa, kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo unapitia, maisha ya utoto na zile hatua za ukuaji. Sasa kidogo katika zile hatua nilikuwa na wakati mgumu sana, kwa maana kwamba kama unavyojua familia zetu za kimaskini. Kwa hiyo kwambia poor dad poor mami, yani baba maskini mama maskini. Umeona, sasa inakuwa ni changamoto kwa aina ya malezi ambayo tumekulia, tumekuwa katika maisha ni magumu sana. Tunaita ile kaukani kuvae. Umeona? Kwa hiyo afadhali ya jana. Kwa hiyo unafua hapo pap hapo na hiyo unasubiria inakauka, unapiga nini? Maisha.
Hizo ninavyokuona hivyo hapo nyuma umepiga sana hizo.
Sana kaka. Sikufiche, ni kauka ni kuvae sana. Unavaa nguo imechanika nyuma yani, vilaka yani. Uniform. Yani unaweza ukaenda school, ukaenda shuleni ukaonekana ndo mchafu. Kwa sababu tu hauko personality, kwa sababu nguo imechanika vilaka.
Lakini unatoka nyumbani wewe ndo smart.
Kutoka nyumbani smart, wewe mjanja.
Wala maisha wala mtazamaji yana changamoto nyingi sana na challenge nyingi sana. Ilikuwaje?
Kwa hiyo ndo maisha yalivyokuwa. Kwa hiyo nimepitia wakati mgumu sana katika maisha ambayo tumepitia, hususan maisha ya mlo mmoja muda mwingine. Kwa hiyo kula milo miwili ni kwa kadari ya Mungu. Kwamba mradi tu kwamba tukaenda hivyo. Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira hayo mpaka tunafika tunakwenda shuleni, tunakwenda katika mazingira hayo. Kwamba uwezo wa kuweza kupata uniform pia ulikuwa ni changamoto kwa wazazi wetu. Umeona? Kwa wazazi wetu mpaka wanajua wanafikia hatua inabidi wajishughulishe na hizo shughuli ndogo ndogo. Umeona, mara kauze hichi, mara akaende barabarani, mara hivi. Kwa hiyo ilikuwa ndio zile pika pika unavyojua harakati za mtu mweusi. Harakati za Afrika katika kuweza kupambania masuala ya sakatonge. Kwa hiyo tulikuwa katika maisha hayo ya kuweza kubahatisha. Kwa kila kukicha tunasema ni afadhali ya jana. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimeshukuru kwamba wazazi kidogo walikuwa ni watu wa imani, ni watu wa dini, ni watu ambao wanaamini kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaamini kwamba kila kitu ni kudra ya Mungu. Kwa hiyo walizidisha kwenye mambo ya ibada, umeona, au maombi zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba basi katika uzao wao, kizazi chao, basi Mwenyezi Mungu kama wao ameendelea kuwapa hali ile, basi mbele kizazi chake au kizazi chao, basi Mwenyezi Mungu akapata kuruzuku.
Sasa hivi wewe ni mwanasheria, tunafahamu kwamba huwezi kusoma sheria bila kupitia steps za madarasa kadha wa kadha mpaka unakwenda kuwa mwanasheria. Lakini mbali ya mwanasheria wewe ni dokta pia. Nataka nifahamu hapa katikati, wakati sheria kuna mtu alikuwepo ndani ya familia au nini kilikupelekea wewe kuichagua sheria?
Hakuna kusema kweli katika mimi kupenda sheria. Unajua mimi nilikuwa na hata shuleni nilikuwa ni mtu wa debate sana. Na nilikuwa napenda sana mabishano hususan katika mambo ya haki za watu. Kuna somo lilikuwa linaitwa civics ambayo ilikuhusu mambo ya uraia, ambayo ndani yake kwa kuna mambo ya human rights, haki za binadamu. Kwa hiyo ile somo nilikuwa nikilipendelea sana. Alafu pia mimi nilikuwa nikipenda sana history.
Ingawa hata math pia mimi si mbaya, math na gazi juto na nini tunazunguka tunapiga vizuri, tunashuka namba vizuri tu.
Hichi kicheko kinaonekana kabisa kwamba hapa kwenye hesabu wewe unadhani sasa hivi mtu anakuambia tafuta umri wa already, kati umri wako wenyewe changamoto.
Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo sasa tulivyokuwa, nilikuwa nikipenda sana haya mambo. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu kwa tuna mijadala mbalimbali hizi klabu zetu na nini na nini. Kwa hiyo nikajikuta nikawa ni sehemu ya watu ambao ni kwamba nilikuwa na mimi nilikuwa sipendi mtu aonelewe. Hata mwalimu akimonea mtu, basi sababu tulikuwa tunazungumza, mwambia mwalimu bwana hapa imekuwaje? Unajua unafika hatua walimu, mimi na walimu yani tulikuwa kama marafiki sana. Na nilikuwa na bahati ya kupendwa na walimu. Kwa hiyo tukakaa hivi tukasema tunaenda piga story kama piga na wewe yani. Tunagonga tano vizuri tu. Umeona?
Na kwa sababu ulikuwa darasani uko vizuri. Wewe ushakuona mtu ambaye hayuko vizuri darasani anapendana na mwalimu?
Ni kweli ni changamoto, lakini walimu wangu mimi kitu ambacho Mungu alikuwa amenijalia, yani walikuwa wanapenda mtu, yani walikuwa wanapenda kuboresha kipaji. Yaani unajua mwalimu lazima ajue aina ya wanafunzi. Tunasema kuna yule slow learner, medium learner na fast learner. Sasa walimu walikuwa kwa nini haba yuko slow learner? Walikuwa wanafuatilia. Je, namna gani wanaweza kumboost au kumnyanyua ili sana aweze kuwa na jitihada katika kuwa mtu labda ni medium learner au fast learner. Kwa sababu walimu walikuwa wanaangalia watu ambao pia wenye vipaji ambao ni fast learner. Kwa walikuwa mara nyingi tulikuwa wanapenda, tulikuwa tunakaa yani hivi tunakaa. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Thebulezi, alikuwa ni hatari sana huyo. Tena alikuwa ananipigia mambo ya additional mathematics, alikuwa akiingia additional mathematics, additional, leo kimewaka. Kwa hiyo unaingia class, unashusha namba, maisha yanaendelea.
Endelea.
Maisha yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo. Kwa mimi hakuna katika familia yetu sisi hakuna mtu ambaye ni wanasheria, hakuna. Umeona?
Ni wewe sasa hivi ndio umeanzisha safari sasa.
Mimi nimeenda kwenye sheria na wadogo zangu pia wananifuata, kuna mwingine pia anafanya sheria. Na kuna watu wengine mjomba wangu wote nimewachukua na wasomesha wanafanya sheria.
Umeweza kufungua njia.
Kwa sababu napenda wafanye sheria moja waweze kujitetea wao na kuweza kutetea watu wengine dhidi ya haki. Unajua somo la sheria uzuri wake ni kwamba kwanza inakutengenezea nasema self defense, yani uwezo wewe mwenyewe binafsi, kujenga uwezo binafsi wa kuweza kujua hii ni haki yangu na kuweza kujua ile ni haki ya fulani na namna gani naweza nikatetea kama haki ile inaweza mtu anaonekana atakwenda kinyume na ile haki atakuidhulumu.
Sasa.
Na katika imani nadhani hata wewe, kwa sababu naamini ni muumini mzuri sana kanisani.
Ndio.
Dini zimeeleza wazi kwamba haki ya mtu inabidi kwamba mtu, haki ya mtu iwe haki ya mtu, na haki ya mtu inabidi kwamba iendelee kutetewa ili mtu aweze kupata haki yake. Dini imesema dhuluma imekataza. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sheria ni kwa sababu ya kuendelea kutetea haki zangu na kutetea na haki za wengine na kuwalinda watu wema dhidi ya waovu, kuwatetea watu wema dhidi ya waovu. Ndio maana nilipenda sana sheria.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Hatua Zangu, tuko bado na hapa na mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation Hamis Masud, lakini kumbuka hizi ni Hatua Zangu, tuko chini ya usimamizi wa mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwasha. Nikukumbushe tu siku za ibada ni Jumanne, Ijumaa na siku ya Jumapili. Unafika pale, lakini pia unakuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kupokea upako. Na yeye pia Hamisi hapa tamkaribisha siku moja aje kujichotea baraka pale bwana.
Nikapiga upako.
Ukapate upako.
Upako wa Bwana.
Upako wa Bwana.
Haina neno, kilo safi.
Sasa mimi nataka kufahamu ni mwaka gani ambao ukasema sasa Hamis anatoka sasa baada ya kumaliza masomo anakwenda kuwa lawyer wa kujitegemea?
Mimi kwa mathalan kwanza nimeanzisha hii taasisi 2017 ndio imeanza rasmi. Lakini toka mwaka 2015 16 maana yake nilikuwa nipo katika hizi harakati, na mimi sikuanzia huku, nimeanzia Tanzania visiwani. Maana advocacy imeanzia kule. Ushafahamu eh?
Huko bado ipo au?
Haipo. Mimi nafanya mimi kwa mfano nchi za Falme za Kiarabu naingia Kenya, yani huko kote mimi vizuri tu tunakwenda.
Inabidi siku tutembelee na visiwani sasa.
Haina neno, karibu. Da wote karibu. Lakini na pia chaki napiga shekhe. Tuingia kwenye chaki. Sasa unakuwa unajenga ule mfumo wa train of trainer.
Bwana.
Kama ndio tunafanya wa China au mambo ya trade. Yani unamtrain kwa maana kutrain kufundisha na una train watu wengine ili waendelee kuzalisha kizazi bora ambacho kileta manufaa kwa umma. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amekujalia umepata knowledge au kitu fulani, kwa nao maarifa uliyopata kwa umrithishe mwingine. Na ndio njia pekee ya kuweza kupambana na umaskini. Lakini ukitaka usijikwamue, yani uendelee kujenga taifa lenye umaskini au family yenye umaskini, kwamba kile ulicho nacho wewe kisema ni cha kwako, huo utakuwa na ubinafsi wa na ni dhambi kesho, leo duniani na kesho kwa Mungu. Lakini kile ulicho nacho wewe kifanye kiwe cha umma.
Kwa sababu maana elimu ni mali ya umma. Maarifa ni mali ya umma, kwa sababu maarifa si mali yako. Maana maarifa amekupa Mungu. Amekupa maarifa kwa ajili ya kuutumikia umma. Ndio maana kuna wengine sasa watumishi wa Mungu. Wengine wanajiita wazee wa upako. Umeelewa eh? Kwa hivyo yani, kwa hiyo lengo ni utumishi na kuendeleza huduma ya uponyaji na kuendelea kuwafanya watu waendelee kuwa na maarifa bora yenye manufaa kwa umma. Kwa hiyo maana kama hivi tumefundishwa na sisi tunafundisha. Umeona?
Sasa mimi nataka kufahamu 2017 ndio ambao umeanza masuala mazima ya kujikita zaidi kwenye sheria. Wakati umeanza mpaka hivi sasa, ni kipindi gani ambacho huwezi kukisahau? Uliona kwamba ukaona kweli hii kazi hivi nitaweza kweli kutoboa?
Atoka tu naanza, unajua siku zote wanasema hakuna kazi rahisi. Kazi yote itakuwa rahisi. Kitu cha kwanza tunasema juhudi, maarifa na vitendo. Ndio mlango wa mafanikio. Chochote kile huwezi ukaanza tu hapo ukawa bilionea. Au huwezi ukaanza tu ukawa na jina. Kwa kama leo watu wananifahamu kwa sababu kwamba nimevumilia. Kwa hiyo juhudi, maarifa na vitendo, lakini pia na subira ndani yake. Kwa hiyo tulianza katika mazingira magumu kwa sababu moja, kama ulivyosema kwamba historia inatuonyesha kwamba tumetoka katika familia maskini. Kwa mimi nilivyoanza, nimeanza na meza za kuchonga za mbao. Yaani kama tulivyokalia hivi, tumechonga kwa fundi.
Kidogo ni Kinyamwezi.
Umeona? Hivi ya Kinyamwezi hivi. Ungaunga mwana raki, ungaunga mwana kama laki moja au laki mbili, maana yake ushapata kijimeza na viti, umekaa wewe tu pale kwa pale. Sekretari mwenyewe kumlipa manati. Kila ukimwambia, ukimshawishi mtu kijana, bwana njoo tuhudumie umma, anakuambia bwana mimi maslahi yangu yapoje? Sasa wewe huna hela kumlipa. Una bwana njoo tuombe Mungu. Mungu hatunyima mkate wetu kwa sababu sisi ni kama watumishi wa Mungu vile. Kwa watu wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo mazingira yalikuwa magumu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu ambao hawakuweza kuicheza mechi kipindi kile, sasa hivi wanatamani waingie kwenye timu.
Sasa hivi ni wengi sana, tena wengi wanataka kunikimbilia. Wengi wanikimbilia, wengi wanakuwa wanataka kufanya kazi na mimi, wengi sana. Lakini wale wale ambao wanataka kufanya kazi na mimi, maana zamani wote walinikimbia. Ambao wengine walishakuwa ni advocates. Na bwana hebu maisha kitu. Mungu tukae hapa. Mimi anachosema mtu anajanga, mimi na kadigili changu bwana. Mimi tayari ni wakili. Nije nikifanya kazi kwenye legal aid bure. Mimi nitaishije bwana? Umeona? Lakini leo Mungu alivyokuwa mkubwa, Waluguru wana msemo mmoja aita Mlungu Chibidu.
Mlungu Chibidu.
Kwamba Mwenyezi Mungu ni mwana mageuzi. Hasa kipindi hicho wale ambao nilikuwa nawaita wao walikuwa na hali nzuri kuliko mimi. Lakini leo hii maana yake wale wabaki pale pale, mimi Mungu anazidi kuninyanyua kwa kazi hii hii. Kwa hiyo kila siku ninavyokwenda maana yake Mungu anazidi kukupaisha. Lakini yote ni kwa sababu gani? Umekubali watetea watu ambao ni wanyonge. Yaani umejikubali kutoa sadaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila sehemu kwamba anakuwa kwenye mkate wako.
Umekuwa mtu maarufu sasa hivi. Kazi yako ya uanasheria imekufanya kuwa maarufu, kufahamika, kujulikana katika vyombo mbalimbali. Manake unavyofahamika katika media mbalimbali ndipo jina lako linakuwa kubwa. Unawezaje kumaintain umaarufu wako na kazi yako?
Kwa mfano mimi bana, kuna vitu viwili hapo katika maneno ya Kiswahili. Unajua kuna umaarufu, kuna umadhubuti au mashuhuri na umahiri. Mimi huwa sipendi sana umaarufu. Kwa sababu umaarufu wanasema
Wewe ujioni kwenye umaarufu?
ngoja nakwambia sasa, nataka nikwambie tu tuje katika mambo. Unajua
Naona unaanza kujipanga mapema kulikimbia hili.
inamaanisha
Unaanza kujipanga mapema kulikimbia.
moja. Mimi naomba Mwenyezi Mungu niwe madhubuti na mtu mahiri.
Madhubutu ni mtu gani?
Ndio nakuja hapo. Ukisema kitu maarufu, maarufu unaweza ukafanisha na kitu kama mzoga. Yaani mzoga unapo kitu kimeoza pap, harufu inapotoka nje unajaa hapo hapo. Baada ya muda ukikauka kuisha habari yake. Au ushakwisha habari yake, au umeisha umaarufu. Lakini umashuhuri manake huwa unadumu. Yaani hata kama utakufa, ndio maana umashuhuri na umadhubuti na umahiri huwa unaacha kumbukumbu. Unajua kuna mtu anaacha historia na kuna mtu anaacha kumbukumbu. Mtu mzuri zaidi ni yule ambaye anaacha kumbukumbu ambaye itasoma vizazi na vizazi na watu watataka kuweza kukuiga. Kwa mfano leo tunasoma siasa za watu wa ujamaa wa mambo ya socialism tunasoma, au sio? Kina Marx na tunaona, yani tunasoma vitu vingi, tunaona kwamba wale wameacha kumbukumbu. Umeona ni kwa nini jamaa alikuwa anapambania masuala ya ujamaa? Ni kwa nini huwa alikuwa anapiga vita dhidi ya ubepari? Na ubepari una faida gani? Na una athara zipi? Ujamaa nao kwa sasa pale watu wameacha kumbukumbu ambazo zitasoma vizazi na vizazi. Kwa mimi naomba sana Mungu ajalie kwamba tuache kumbukumbu. Kwa hiyo twende katika swala la umaarufu. Wengi wajua wanashindwa kutofautisha hata umaarufu na mashuhuri. Tuseme ni huo umaarufu. Ni kweli Siwezi kukufuru Mungu kwamba kusema watu wanifahamu. Watu wananifahamu kwa sababu nafahamika na familia yangu, lakini jamii ambayo naihudumia, lakini na wadau muhimu wa maendeleo kama waandishi wa habari kama mlivyokuwa nyinyi. Na waandishi wa habari maanake ukizungumza hapo umezungumza na mamilioni ya watu wakati mmoja. Kwa watu ni kweli wanaweza kufahamu. Sasa namna gani tunaweza tukajilinda? Unajua siku zote umaarufu au mashuhuri una athari zake na una faida zake. Athari zake ni kwamba jamii inaweza ikakataa kukuchukulia wewe ni kama mfano wa kuigwa. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kidogo ukapotosha umma. Kwa mfano leo kuna watu maarufu tunaona wanavaa mavazi ambayo hayaendani na tamaduni zetu. Umeona kuna wengine unaona kabisa wanavaa mpaka eleni. Lakini mila na desturi zetu sisi Sasa ndo nakuja hapo.
Au si Wanyamwezi?
Sasa angalia jamii inaiga. Vizazi vyetu wanaiga mpaka wanafunzi wanaharibikiwa. Kwa leo unaona vijana wamepiga maduku, wameweka vipanga vile vinini ile. Umeona? Sasa yule mtu akitazama mathalan, sasa yule mtu anamchukua kama muhuni, kama yule kisharibikiwa, yule hasara yule. Kwa hiyo tayari huyu safari yake inakwama. Lakini nani karibu ni mtu mmoja kwa sababu ya umaarufu wake, ambao jamii inamchukua kama mfano wa kuigwa. Kwa hiyo unapokuwa mtu maarufu au mtu mashuhuri, kitu cha kwanza manake kitu ili uweze kuweza kudhibiti, cha kwanza unajidhibiti katika kuweza kupotosha umma. Yaani kwamba kitu cha kwanza naomba yeye Mwenyezi Mungu nijalie nisiweze kupotosha umma. Jambo la kwanza. Mwenyezi Mungu nijalie niwe mfano mwema na wa kuigwa kwa jamii. Kwa maana yake uwe mfano mwema kivipi? Maana yake uwe na maadili mema. Kwamba kaa katika kwa mujibu wa kanuni zetu, mila zetu na desturi zetu. Ushafahamu eh? Ili usiweze kupotosha umma. Alafu pia vile vile unakuta umaarufu na moja ya shida zake, ukifanya kitu kidogo ukikosea, kwamba dakika hiyo jamii nzima, yani kama Iviza. Likipigwa hapa habari yake shekhe, Inakuwa balaa, yani kila mtu toba ya Rasulullah Muhammad Yesu neti hivyo.
Shughuli ya kwa hamna. Sawa sawa. Na mtazamaji, tunapata mapumziko, tunarejea hapa kufahamu pia ana shughuli nyingi sana anafanya mkurugenzi huyu wa Everlasting Legal Aid Foundation Hamis Masudi, lakini pia tutafahamu pia ni kijana lakini je, tayari ana mwenza? Tunafahamu vitu vingi sana leo katika hatua za mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation. Lakini mbali na sheria, nini ambacho anafanya, lakini pia inakuwaje, ana balance vipi muda wake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda. Tunarejea hapa baada ya matangazo studio.
Oh yes, Dar es Salaam Tanzania na dunia yote kwa ujumla. Sasa huu ni wakati maalum wa kujiungamanisha na madhabahu ya Yesu, Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo, kwa baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kupitia vyombo vya sadaka pamoja na ujenzi. Jiungamanishe sasa kupitia vyombo hivi: lipa namba M-Pesa 54249500, lipa namba Tigo Pesa 22876467, bila kusahau 0756818904, jina Fresh Spring Fellowship. Lakini vile vile unaweza kutumia NMB Bank 20310057267, jina Fresh Spring Fellowship, au CRDB Bank kwa wanaotumia shilingi 0150918301200, jina Fresh Spring Fellowship. Na kwa wanaotumia dollars 0250918301200, Fresh Spring Fellowship. Karibu sasa ujiungamanishe na madhabahu ya Yesu, ushiriki na upate baraka zako. Amen.
Asante sana mtazamaji wa Hatua Zangu. Hii ni Jehova Jire TV, kipindi ni Hatua Zangu, na leo hii nipo na mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation Hamisi Masudi kufahamu vitu vingi sana ambavyo amevipitia katika kupambania mkate wake wa kila siku. Tumefahamu historia yake, ni mzaliwa wa Zanzibar, lakini pia mapito yake katika masuala mazima ya sheria. Kitu ambacho nataka nakifahamu, iliwahi kutokea wakati unampambania mtu haki na wewe ukagusa hata mahabusu,
Hivi ni zote, yani imekuwa ni kama chachu kwa wanaharakati. Unajua kuna utofauti mmoja jamii inabidi ifahamu. Kuna utofauti kati ya mwanaharakati na mwanasiasa. Wako wanasiasa ambao ni wanaharakati. Wako wanasiasa ambao si wanaharakati na maslahi binafsi. Sasa wanasheria asilimia kubwa yani ni wanaharakati. Wanaharakati ni kwamba wanataka kufanya mageuzi dhidi ya mfumo fulani kandamizi, kuja kwenye mfumo ambao utazingatia haki. Hiko ndio pia vile vile anazingatia kiapo ambacho amefanyaje, ambacho amekiingia. Sasa katika mambo ya kupambania haki haya,
ukajikuta naye siku uko kwenye mapumziko kidogo,
mimi mahabusu nimeshakaa, nimekaa mahabusu Segerea.
Segerea hapa umekaa,
Nimekaa Segerea.
ilikuwaje?
Tunaona mwanamke mmoja akasema bwana huyu kanishikaziwa. Tukatengenezewa kesi hapo hapo.
Lakini ulikuwa kwenye harakati zako za kupambania kutafuta haki ya mtu,
Ndivyo ilivyokuwa. Na ilikuwa hivi. Tulikuwa tumeenda katika masuala ya koti mahakamani. Sasa kuna mwananchi pale alikuwa na kuna utaratibu ambao ulikuwa umewekwa, mwananchi akawa analalamikia ni kwamba akifika pale zinakala za uamuzi na nini, yani hizi mambo yaende chap. Maana inabidi watu wafanyaje kwenye uzia wa tia rupia. Hasa kwa mujibu wa sheria ni kosa la kimaadili. Na sasa kuna mdada mmoja alikuwa hali yake ni taabeni, yani dhofil hali, mtu ambaye hajiwezi.
ukaruka nalo.
Hasa kama alalamikia kile kitu. Sasa kipindi naenda pale namuona yule karani. Habari yako dada salama, naitwa fulani bwana. Nataka nitoe kitambulisho. Akaka kama amesha panic, sio alisi nitakuku. Sijui ilikuwaje. Yaani akapanic hapo kakimbia, kaingia ndani, baadaye hakimu ananiita. Hebu muite huyo na askari pale. Sikusikilizwa kufanya chochote. Bwana hapo papo nakuja nikawekwa mahabusu. Nakuja kwa muda huo nikatengenezwa chaji, nakuja kusomewa shtaka kama nimemshika mtu. Bila fasiliza yake. Kwa nikajikuta
Ukakaa 7 au 14 mnasema?
saba. Lengo lao nipige hizo siku. Umeona? Kwa nikakuta hapo hapo nimetengenezewa haraka haraka. Dhamana ikawa ngumu. Nikaenda mahabusu ya Segerea. Kwa hiyo nikawapigia baadhi ya ndugu zangu na baadhi ya maafisa wangu. Kwa ndo wakaja wakaenda mahakamani wakatafuta remove order. Umeona? Basi kumbe basi ungetuambia. Kama mimi ni officer of the court, ni officer pia. Sasa inakuwaje tena mambo kama haya? Kwa lakini baadaye nilalamika katika kamati ya mahakimu. Nilalamikia, walimchukulia hatua, walimsimamisha kazi. Walimuondoa kabisa, walimfukuza yule hakimu. Nilimlalamikia. Nilimlalamikia yule karani, nilipiga sana kelele.
Wewe tena. Tumalizie na production inapopatikana, lakini pia nambari za simu.
Namba za simu za production ni kama nilivyosema hapo ni 0741 64 42 56. Lakini pia unaweza ukapiga namba pia ya Tigo hapa 0714 54 42 56. Kwamba hizo ni namba ambazo zinapatikana. Lakini pia vile vile ndugu zetu wadau mbalimbali, jamii mbalimbali, kitaka kutazama kazi zetu nyingi sana kuhusu masuala ya sheria sasa. Mambo ya haki hayo. Tunazo akaunti zetu kama vile Everlasting Legal Aid Foundation, Instagram, Facebook na Twitter ambayo sasa hivi wameita X. Mtandao wa X. Umeona, kwa tunapatikana kwa uzuri kabisa na kuna mawasiliano yapo kule, ikiwa mawasiliano yangu binafsi kama vile 0717 04 33 27, 0717 04 33 27. Kwa tunapenda kuwakaribisha sana wadau, ndugu, jamaa na marafiki. Basi tuendelee kupambana katika ile jukumu la kuendelea kulijenga taifa au kulipaka rangi taifa. Maana pia unajua wajenzi huru awali wale washakwenda mbele za haki. Kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na ndugu yetu Abedi Amani Karume mzee wetu. Mwenyezi Mungu awarehemu, awape pumziko jema na la milele.
Sawa sawa.
Naam, mtazamaji, kipindi kikuwa ni Hatua Zangu, lakini pia umesikia kitu ambacho amekizungumza hapo Hamis Masudi, mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation. Ukiwa unahitaji huduma ya production, kama una harusi, una kipaimara, una kitchen party, shughuli yoyote, una mkutano, unataka picha, hapo unapata still picha, lakini pia na picha mjongeo. Nikizungumza hivyo namaanisha kwamba watu wa picha wananielewa vizuri. Lakini pia kwenye swala zima la gharama, gharama zake ni nafuu kabisa, kama alivyosema hapo awali kwamba yeye ni mjasiriamali na sio mfanya biashara. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza mwishoni hapa, anamtamani sana kumjua afande na yeye mwenyewe pia, na mimi nimelichukua hilo. Ukizungumza na mwanasheria bwana, lazima umuulize maswali kidogo ya kisheria kuweza kufahamu, kwa sababu swala hilo la kumjua afande, watu wengi sana wanatamani kuweza kumfahamu huyo afande ni nani. Na mimi naweka nukta hapo, mtazamaji, siku nzuri kabisa.
Kalunduka bwana, usije ukasahau kunifikishia habari bwana. Salamu.
Sawa.
Kuna mtu mmoja mwambie jimbo bado liwazi. Salimia Salma Jumaa. Soda ya nini?
Soda ya Bemba.
Aya, mwambie namsalimu sana.
Sawa sawa.
Alafu mwambie nampenda sana.
Sawa sawa.
Aya.
Salma Juma Soda ya Bemba, mama Malikia Mwathiki Toko kutokea pale kwenye kipindi cha Morning Dew, mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation, nakusalimia sana sana, nakwambia jimbo halina mgombea, upendo wake bado huko unamwagika mwa mwa mwa. Nikukaribishe sana katika ibada ya siku ya kesho ya Jumapili, ibada nzuri kabisa. Ibada zitakuwa mbili siku ya Jumapili, kuanzia saa 1, lakini pia majira saa 9 mpaka kuendelea. Ni wapi? Ni ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa mpako mafuta kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mnakaribishwa sana sana katika ibada ya siku ya Jumapili, lakini pia siku zingine za ibada ni siku ya Jumanne, Ijumaa na siku ya Jumapili. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Nilikuwa hapa na ndugu yangu mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation Hamis Masud, lakini pia bila kumsahau kameramani Flavius kwa kuweza kufanya kazi nzuri zaidi, lakini editor wa kipindi hichi ni Gerard Mzava. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa mtazamaji. Bye bye, na nikutakie siku njema.